Jina langu ni Samson Sombido, ni mdau wa elimu. Leo tuko hapa maeneo ya Mlimani City katika maonyesho maalum ya shule binafsi kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini. Tuko takriban shule zaidi ya 100. Hapa mbele yangu ninaye mdau wa elimu ambaye mzazi ambaye watoto wake wanasoma katika shule za Atlas campus ya Madale. Huyu ni Madamu Memorina Mbinga, mkazi wa Mlimani City, maeneo ambayo nipo. Atatuambia amenufaikaje na mkusanyiko huu wa wadau hao wa elimu wa sekta binafsi, lakini pia atatuambia nini siri na iliyopelekea yeye kupeleka watoto wake katika shule za Atlas ya Madale. Madam Memorina,
Yes.
karibu sana katika viwanja vya Mlimani City.
Asante. Nimefurahi sana kufika hapa leo. Nimepata kutambua mengi sana kuhusiana na sekta ya elimu na shule mbalimbali, lakini zaidi Atlas Madale pamoja na Ubungo, na kwa kweli imetupa hamasa kubwa zaidi kama mzazi ambaye nina mtoto pale, lakini zaidi kuona kuna maendeleo na vitu mbalimbali ambavyo vinakwenda kuongezeka katika shule hii ya Atlas Madale ambavyo vinakwenda kusaidia zaidi na kuboresha zaidi mazingira ambayo watoto wetu wanasomea. Kwa hiyo kwa ujumla nimefurahi sana kuwepo katika maonesho haya.
Kipi ambacho pengine wewe ukaamua kuchagua shule ya Atlas campus ya
Sawa. Yes, kama unavyosema, kwanza kabisa mazingira. Atlas mazingira yake yalinivutia sana. Ina mazingira rafiki mno kwa mtoto kupata mbali na elimu tu ya darasani ambayo ina thamani kubwa sana. The quality ya education ambayo watoto wetu wanapata pale Atlas ni nzuri sana, lakini yale mazingira yalinivutia zaidi kwa sababu mtoto ana nafasi ya kuexercise mbali na kupata elimu, anapata mazingira ya michezo mbalimbali kwa ajili ya afya yake, anapata facilities nzuri zinazoweza kumsaidia kupata elimu yake, nikiongelea masuala ya madarasa, nikiongelea masuala ya uwepo wa library, school library, laboratory, lakini zaidi mtoto anakuwa mbali kiacademic na physically na mentally vizuri. Pia kuna swala la kiroho linanifurahisha zaidi kwa sababu walimu wamekuwa wakiwa wanatuonesha zaidi kuwakuza watoto wetu katika maadili na watoto wanapata kukua pia kiroho katika dini mbalimbali na mchanganyiko wa watoto haijalishi, haijabagua watoto wako wa kila namna. Mtu yoyote ana uwezo wa kupeleka mtoto. Kwa hiyo watoto japo wanajumuika wengi, lakini still maadili yake yamezidi kuwa bora zaidi. Watoto wanarudi nyumbani wanajitambua na unaona kabisa mtoto wa kwangu yuko boarding actually standard 6, na akirudi nyumbani unaona kabisa kuna kubadilika tofauti na kule nilikomtoa na hapa ni kubwa sana. Alikuja vitu vingi yuko nyuma, lakini ameweza kukua, anachangamka, namuona anakuwa na confidence anavyozungumza. Na uzuri juzi hapa amepata komnio hapo shuleni na tunatarajia kipaimara hivi karibuni. Kwa hiyo ninavyosema mazingira academically inatuvutia sana.
Swali langu liko hapa, unaposema mazingira ni rafiki, mazingira ni mazuri, pengine umeangazia nini? Labda pengine ukubwa wa eneo, miti iliyopandwa, labda kuna uzio mzuri. Mazingira haya umeweka katika kiwango kipi?
Okay, kama nilivyoeleza hapo awali, kwanza kabisa mimi ni mzazi ambaye naamini kwamba elimu ya darasani peke yake sio jibu. Mtoto anatakiwa kuonesha na ule ujuzi wake mwingine ambao anao, na walimu wakiweza kufuatilia mtoto kwa ukaribu kama walimu wa Atlas wanavyofanya, kuna vitu mtoto anagundulika pia anavyo, na wao kwa kweli wamekuwa wakitushauri na tunavikuza kwa ushirikiano wao.
Kwa hiyo mbali na yale mazingira ya surrounding nzuri sana, Atlas ni nzuri sana kwa ukubwa wa mazingira, viwanja ni vikubwa, sports, watoto wanashiriki sports, riadha mbalimbali. Nikiangalia masuala ya usafi, kwa sababu mtoto nampeleka boarding kuna mambo mengi, so huwezi tu ukampeleka mtoto kokote ambako unakuta mazingira yanaweza yakamwathiri afya yake au hata asikae mwenyewe kwa furaha. Lakini mtoto wangu anapokwenda shule anakuwa na amani kwa sababu ya mazingira mazuri ambayo yako pale shuleni, anakuwa ana hamu ya kwenda shule. Sio mtoto siku ya kwenda shule anakuwa depressed. No, kwa upande wetu kwa kweli mazingira yote yamekuwa mazuri sana na rafiki sana kwa mtoto. Na zaidi ushirikiano kutoka kwa walimu ambao wametuonesha kwa watoto wetu ambao wanakaa pale shuleni pamoja na matrons, imekuwa ni heri sana kwetu sisi na tuna amani mtoto anapokuwa shuleni, kwa sababu mtoto anapendwa na anahisi upendo na sababu ya kuwa pale inamsaidia zaidi, anakuwa zaidi. Yes.
Mtoto umesema yuko bodi, kwa maana shule ya bweni.
Yes. Ndio.
Atlas ina sekondari pale ambayo na yenyewe ni ya bweni.
Ndio.
Bila shaka yuko la sita, mwakani anaingia la saba.
Ndio. La saba.
Ungependa pengine aunganishe pale?
Hilo bila shaka. Kwanza kabisa siamini katika kumhamisha mtoto. Alihama Morogoro kutokana na masuala ya ajira na nini, mtoto ilibidi aje akae huku moja kwa moja na apate mazingira mazuri ambayo atasoma mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo swala la kwanza kabisa Atlas atamaliza la saba, na Mungu akijalia, tukijaliwa kufanya vizuri mitihani yetu ya nani ambayo sina wasiwasi atafanya vizuri ya taifa ya la saba, mimi natarajia kumrudisha mwanangu pale pale Atlas kwa ajili ya masomo ya maendeleo ya sekondari. Yes, kwa hiyo obviously ataendelea pale pale.
Atlas Madale ni moja ya shule maarufu hapa jijini Dar es Salaam na ina viwanja vikubwa sana vya michezo, mchezo wa mpira wa miguu, mpira wa pete, na hata uwanja wenyewe unaruhusu watu kufanya mazoezi hata ya riadha.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo unawaambiaje wadau ambao pengine wanatamani watoto wao waibue vipaji katika sekta ya michezo?
Sawa sawa. Upande wa Atlas, sio kwamba naongea hiki kitu bila ushuhuda, lakini ni sehemu mojawapo ambayo mtoto wako atakuwa sana katika swala la afya, mbali na kupata elimu ya darasani, lakini kuna ushahidi. Kwa mfano Oktoba 14 hii shule ya Atlas imekuwa na kawaida kuita ile siku kama Atlas Day, ambako kuna vitu mbalimbali vinaendelea, kuna graduations zinafanyika siku hiyo, lakini pia kuna kubwa zaidi marathon huwa inafanyika siku hii, na imekuwa watu wengi sana wakishiriki, na bado kila mwaka naona inazidi kuboreshwa. Kwa hiyo hii tayari inatuonesha kwamba ni kitu kizuri. It's a beautiful thing, na kama wawekezaji wa sekta binafsi wakisikiliza maelezo ya mheshimiwa wetu leo aliyoyatoa Bwana Msando, wakaendelea kuboresha zaidi na zaidi katika swala la kuleta vitu mbalimbali vinavyofanya hata wazazi washiriki katika mambo ya shule kama Atlas wanavyofanya kwenye swala la marathon. Tunatoka majumbani tunashiriki marathon na watoto wetu ambao wako boarding, wa day nao wanakuja na wazazi wao. Kwa kweli ni vitu ambavyo vitasaidia sana kukua kwa elimu yetu kwa ujumla Tanzania. Kwa kweli ningependa sana kuwashauri wazazi wenzangu kuwapeleka watoto katika shule ya Atlas Madale na Atlas Ubungo. Kwanza kabisa kama nilivyoielezea awali kwenye masuala ya kukua kielimu, upande wa ufaulu mzuri darasani, lakini pia tuangalie na afya za watoto wetu na tuangalie vipaji vyao mbalimbali walivyonavyo. Lakini kuna swala pia umelitaja, unafuu wa gharama ya kumpeleka mtoto wako pale. Huwezi kupata vitu vyote hivyo, maabara na kadhalika, ukiwa kipato chako au ile gharama unayoenda kuitoa mahala ni ya kawaida. Lakini kwa Atlas wamesaidia jamii, sio tu wale ambao una kipato sana ndio utaenda kupata hizi huduma kwa mtoto wako. Kwa hiyo nashauri sana wazazi wenzangu tuangalie Umuhimu wa kumpeleka mtoto shule ambayo inakwenda kumjenga kielimu, kiafya na zaidi hata kiroho kama Atlas inavyofanya kwa watoto wetu. Kwa hivyo yes, it's a good opportunity kwa mtoto.
Madam Morina, nikushukuru sana na nichukue nafasi hii kuwakaribisha Watanzania kwa ujumla wa jiji la Dar es Salaam na mikoa ya jirani kuleta watoto katika shule za Atlas, kwa maana Atlas Ubungo.
Ndio. Ndio.